E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tunaenda kule. Topic hii hapa tulishamalizana nayo, nadhani kila siku nawaeleza. Hizi ni apartment za malamba mawili tulizijenga long time. Umeona bwana, kipindi kirefu kidogo zika stop. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuna kile kigorofa ambacho video ya mwisho nilisema kwamba tunafanya maandalizi ya kumwaga jamvi la juu. Umeona bwana? Kwa maana ya ile slabu sasa. Kwa hiyo nataka niende niwaonyeshe namna gani ambavyo tumeweza kumwaga, na tumemwaga muda mrefu ila sikuchukua video. Hizi ni zile ambazo nimejenga mimi kuanzia kwenye msingi ambazo zina, hii ni open kitchen, ni sitting room ambayo ina open kitchen. Alafu hapa kuna, hii hapa ni public toilet, alafu hapa kuna chumba single. Huu ni mlango wa uani ambazo ziko tatu hizi. Kwa maana kuna moja hii hapa, ya pili ile pale, ya tatu ile kule. Lakini kwa sasa hivi huku tulishatoka. Kwa sasa hivi tunakuja kwenye hichi kidude ambacho baada ya kuperform huku nikapewa huu mkataba wa huku wa kuweza kusimamisha hichi kidude ambacho chenyewe chini kina sitting room na jiko, alafu juu kina chumba kimoja ambacho kina changing room yake na choo chake, lakini kwa chini kipo hivi. E bwana, hiki sio ya kukosa kwa wadau ambao mnatamani mini horofa, vigorofa fulani vidogo vidogo, basi hiki sio cha kukosa kabisa. Hii ndio sitting room yake. Umeiona ina madirisha mawili na mlango wake wa mbele uwapo. Kwa hiyo hapa kuna ngazi hapa. Hapa kuna stairs ambazo zitakazokuwa zinashuka. Alafu kile kule kile ndio kijiko. Alafu mwenyewe atakuwa anapandia hapa. Kwa maana unaona matoleo ya nondo hizi. Umeona starter hizo? Hizo starter ni kwa ajili ya kushuka. Kwa hiyo mwenyewe atakuwa anashukia hapa. Akishuka hapa anakuja sebleni, akipanda anaenda juu kwenye chumba chake pamoja na choo na changing room yake. Lakini kwa sasa hivi tumefikia stage nzuri sana. Stage ambayo tumefika kwa sasa hivi huku tumeshamwaga slabu. Wadau, hiki ni kitu ambacho unaweza ukafanya kama kiservant quarter chako, unaweza ukafanya yani kibiashara. Umeona bwana, kigorofa fulani cha uchoyo hivi. Kwa sasa hivi tunatumia ngazi yetu hii hapa ya temporary. Unaona bwana? Na mipango yote huku imeshafanyika tayari, tumemalizana napo. Umeona mambo hayo? Umeona mambo hayo? Umeona mipango hiyo? Mipango huku ishakuwa tayari, tumeshamalizana na slabu yetu. Kwa hapa sasa hivi tunasubiria zile siku ambazo tuza kuweza kutoa hiyo mirunda pamoja na marine, and then tuanze kusimamisha tofali zetu. Kwa uwanja wetu kwa sasa hivi ndio huu hapa kama ambavyo unavyouona. Sehemu ya ngazi nimesema ni hii hapa. Kwa mtu anapandia hapo, na ramani yetu pia ni hii hapa. Kwa wadau ambao hamjabahatika kuionaga hii ramani, ramani yetu bwana ni hii hapa. Ramani yetu ni hii. Kwa maana hichi kidude kinakuja kuwa hivi. Ukiona iko kinakuja kuwa hivi. Hii ndio floor plan yetu. Lakini kwenye mifumo ya picha, picha zake ndio hizi hapa. Kila mahali fulani hivi cha kishua cha kibabe sana. Umeona mambo haya? Umeona mambo haya? Huku ndo mbele sasa. Kwa huku atakuwa na balcony. Umeona bwana, huku atakuwa na balcony, chini ndo hapa. Kwa hiyo hata wewe hiki unakimudu. Yaani hata mtu ambaye hajajipata vizuri kiuchumi anakimudu vizuri kwa sababu hakina mambo mengi. Kwa hiyo ni wewe kuamua tu. Wakati mwingine ni maamuzi kama hivi unawachola tu manaiba na nini. Unaona pande zote hizo hapo. Umeona bwana? Unabarizi upepo kabisa huko. Unapanda juu wewe mwenyewe, man alone. Unapanda mwenyewe man alone, unakuja kustay huko. Unalala kama na mkeo, kama na mume wako. Umeona bwana? Mipango inaenda. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.